Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mzee wetu Sheikh Mtoro, mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, uongozi wa Majaalis Ula Alqadiriya, niseme Sheikh Mtoro hujawahi kufika hapa, huko ndo kwenye shina, alafu inakuja Mwinyibaraka Islamic Foundation. Kwa hiyo uongozi Majalis Mwinyibaraka na Almajalis wote, wageni wetu, wanafunzi wetu, mabibi na mabwana, najua mlikaribishwa na mimi nirudie kuwakaribisha katika hadhara yetu hii. Hakuna mengi ya kusema zaidi ya kuwasilisha shukurani tu, kwanza kwa wale walioshiriki kwa kila namna kuhakikisha shughuli yetu leo inakuwa kama hivi ilivyo, japokuwa wote wenyewe, lakini lazima tushukuriane. La pili, kuwashukuru mliokuja kutuitika tokea jana kwenye maonyesho ya wanafunzi mpaka leo. Mwenyezi Mungu awalipe kheri. La tatu, kujifunza kwenye kile alichokisema Imam Juma hapa kumtaja Mus'ab bin Umair au akiitwa Mus'ab al-Khair. Umri wake ni huo, lakini tunajifunza kwake, isipokuwa turudi nyuma na ndo kwenye shina tujifunze kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alifiwa na baba yake, pengine jana tulielezwa hapa, akiwa yeye yumo tumboni mwa mama yake, si ndio hivyo wanafunzi? Akafiwa na mama yake akiwa na umri gani? Miaka 6, si ndio sawa sawa? Kisha akalelewa na nani? Akalelewa na babu yake, nasikia kule wanafunzi wanasema. Kisha babu yake akafariki yeye akiwa na miaka mingapi? Miaka 8. Ndio sasa akawa anakwenda kulelewa na ami yake akiitwa nani? Abu Talib. Hapa ndo pa kujifunza. Alipokwenda kwa ami yake Abu Talib, ami yake yule alikuwa maskini. Mpaka tunaambiwa kwenye tarehe ndugu zake walikuwa na uwezo, kina Abbas, yeye alitakiwa awe na jukumu la utamaduni wa kuwa yeye ndo anawanywesha maji mahujaji wakija pale. Kazi ile akakubali ichukuliwe na ndugu yake kwa sababu yeye hana uwezo. Lakini alipokwenda Mtume pale akaiona ile hali, na yeye ana miaka 8, akamuomba ruhusa ami yake afanye kazi ili aweze kutengeneza kipato cha kusaidia nyumbani. Akafanya kazi gani wanafunzi? Ya kuchunga mbuzi kwa watu wa Maka, si ndio? Akiwa na miaka mingapi? Inawezekana wewe leo una miaka zaidi ya 8. Somo ndo liko hapa. Wewe unafanya nini? Aidha uwe unasoma, na ukisoma ufanye kazi ya kusoma kweli kweli. Lakini kama unarudi nyumbani, ujikague nyumbani unafanya kazi gani. Isije ikawa mpaka soksi zako pia unasubiri kufuliwa, pahala unapolala unasubiri utandikiwe, shuka zako unazolalia hata hazijulikani rangi gani, kama hazikufuliwa utalalia hivyo hivyo hata miaka 10. Utakuwa hukuchukua hili somo vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam kachunga mbuzi kwa watu wa Maka akiwa na miaka mingapi? Hii inaashiria na wewe lazima ujishughulishe. Lakini shughuli kubwa kwenye umri huu ni kusoma. Wanafunzi wamesoma jana, tunawahimiza kusoma na tuendelee kusoma. Kila ukipata fursa itumie vizuri. Lakini kwenye kusoma kule Mtume katufundisha vitu viwili: kujizatiti kwenye jambo kisawa sawa Na kudumu kwenye jambo hilo. Katufundisha kujizatiti kisawa sawa. Pengine jana ilisoma kwenye sira, Makureishi walipotaka aache kazi ile, wakamwendea ami yake, wakamwambia, bwana huyu ibnu akhika yasubu alihatana, anatukana miungu yetu, anatufanya hatuna akili. Kwa hiyo ima umzuie au sisi tutajua nini cha kufanya. Alipoitwa akasema, lau wakiweka jua mkono wangu wa kulia na mwezi kushoto, siwezi kuacha. Kujizatiti kisawa sawa. Najua Yusuf unanitizama, ndio commitment, si ndio? Kisawa sawa. Mtume anatufundisha hapa, wewe uko committed kiasi gani kwenye huko kusoma? Pengine huna kingine chochote unachotakiwa isipokuwa kusoma tu. Angalia Mtume alipofanya commitment yake, lakini na kudumu. Hata alipoulizwa Mama Aisha kuhusu Mtume kazi zake alikuwa anafanyaje, akasema kana amaluhu dimatan, yeye kazi zake alikuwa akifanya anadumu. Ndio ile wazungu wanasema consistency. Na leo wanafundisha hayo mambo mawili kwamba without commitment you will never start. Kama hukujizatiti kwenye jambo huwezi kuanza. Ndio utakuwa kila siku unawaambia wenzako kesho ndo na nikianza kesho mtanitambua, lakini inakuwa ni maneno tu. Halafu consistency, kudumu. Na wanasema without consistency you will never finish. Kama hukudumu kwenye jambo huwezi kumaliza. Mtume alifanya yote mawili, tuyabebe, tuyafanyie kazi ili yatufae, na tukikaa humo tutafanikiwa kwenye kila jambo. Kila jambo litakuwa jepesi kama utajizatiti kisawasawa na utadumu kwenye jambo hilo. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kheri na tujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema. Na kwa maneno haya ninayofungia, tunawaalika tena mwakani. Naamini katika tarehe na siku inaweza kuwa tofauti, lakini tarehe ni ile ile. Wafakana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.